Nashughulikia hilo genge ili hela ipatikane. Sasa na wewe fanya kwa nini? Kwa bidii. Kwa hiyo kumbuka, unapoutafuta ufalme wa Mungu kwa bidii na kuwa mwaminifu, kumbuka ukiwa na bidii lazima uwe mwaminifu kwa Mungu. Mungu atakufanya kuwa chombo kipya. Ninaposema chombo kipya, manake watu wataona mabadiliko ndani yako, wataona mabadiliko kwenye duka lako, wataona mabadiliko kwenye nyumba yako, wataona mabadiliko kwenye biashara yako, wataona mabadiliko mwenendo wako, wataona mabadiliko katika tabia, wataona mabadiliko katika utumishi, wataona mabadiliko. Sema yako haitakuwa kama wengine. Haleluya! Kuna mwingine hata ukienda dukani hana hata kauli, baada ya kusema mpendwa, hiki bana hakipo, pengine baadaye kitakuwa. Nimesema hakipo, nenda ni kwa mangi kule. Sasa huyo mtu atakuja tena kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, na hizo lugha sasa hivi watu wana shule kabisa wanafundisha jinsi ya kuongea. Kuna wale wanaouza sijui vipodozi wanatembea tembea, anakufesi kabisa. Hii inafanya hivi, hii ukifanya hivi miwasho ya ngozi sio yani, hata kwenye gari wewe panda uone. Yaani anakushawishi mpaka utanunua. Hapepesi macho. Nini? Amefundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaenda darasani kabisa. Sasa wewe una genge afu unasema bana, nimesema nyanya hamna, nenda kule ni kwa fulani. Kesho haji. Alafu kesho anasema mtumishi niombee, nikuombee nini? Wakati mwenyewe umefukuzwa. Mchawi wa maisha yako ni wewe. Pigie Yesu makofi kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mbembeleze mpendwa, hii iko vizuri, ila mimi kwa sasa si, ila baadaye kidogo kama nitavumilia naweza kuipata. Kumbe huko nafanya ni mawasiliano jirani.